Don't worry. Hallelujah. Nataka tu tumwambie Bwana ni asante kwa ajili ya mji huu. Praise the Lord. Zaburi kuna mahali anaandika anasema ya kwamba na tuombee Yerusalemu amani kwa ajili ya mambo yetu, tudai ushirika wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So jioni ya leo mahali tu ulipo, nataka ufanye ombi kwa njia ya kifupi. Mwambie tu Bwana, tunakushukuru maana mji huu hutabaki kuwa vile tena. Baba, tunasema ni asanti maana mji huu umebadilika. Oh, can you just request and demand the hand of God upon the city? I don't know why I feel so in my spirit that we just release a word of prayer in this city in the mighty name of Jesus Christ. Some things waited for a man that will stand on the gap. Karusia, Reska Paradagateska Preketelia. Can you saturate the atmosphere by your word of prayer? In the mighty name of Jesus Christ, can you saturate the atmosphere by your tongues? Yeshaka Paradagadeska Preketelia. Zebro Seke Paradagatalia. Don't feel shy. It is between you and your God in the mighty name of Jesus Christ. No manili prekete so preketelia. Dignity takes a man nowhere, but a relationship with God can transform even a city in the mighty name of Jesus Christ. Sometimes you just need to lower even the titles that you may behold the presence of our Maker in the mighty name of Jesus Christ. You are the one ordained tonight to release the word of deliverance. You are the one ordained tonight to release the word of peace, to release the word of kingdom agenda in the mighty name of Jesus Christ. Why is it that people are perishing? Why is it that people are being oppressed by the enemy? Whereas there is someone that have encountered Jesus, you need to stand up in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, Santa Paragatelia, for the sake of the city, my Father, let apostles arise. For the sake of this city, let evangelists arise. For the sake of this city, let the teachers of God arise. For the sake of this city, let the pastors arise. In the mighty name of Jesus, we are the true prophet. My Father, my God, may you call them out from those caves in the mighty name of Jesus. Oh, yes, Gideon, my Father, my God, I'm calling upon him, the mighty one of war. Let him arise. Where are the Esters? Where are the Deborahs? We are calling upon them tonight in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I can feel you. Something already is happening here. Something already is happening here. In the mighty name of Jesus. Resco Baraka. I can feel the burdens are lifted up. I can feel sicknesses are leaving people in the mighty name of Jesus. Rest and break it here. Chains must be broken up. My God. Oh, the Varada. If I speak you, Jesus, I must bring the city to order. Before I preach about Jesus, I must bring the city to order. In the mighty name of Jesus. And now, my Father, I'm demanding a battle. I'm demanding a revolt. I'm demanding your army. I'm demanding your hand. Let your glory arise. Let your glory arise. Let your glory arise. Let your glory arise.
In the mighty name of Jesus. My God. Invade the city. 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 I pray. Invade the city by the word of your mouth. In the mighty name of Jesus. He says in Isaiah chapter number 49 that I'll make your tongue to be like a sharp arrow. It will never miss a target. Invade the city tonight. Holy Ghost. Holy Ghost, in the mighty name of Jesus, whatever they planted, whatever they raise, we are raising a new name tonight. In the mighty name of Jesus, whatever they spoke, we are speaking a new gospel. In the mighty name of Jesus, I don't care what they described it, but what I know, Jeremiah 29 and verses 11, the Bible says, and I know that what I have towards you, not of evil, but of peace. That is what I know. God is saying concerning the city, He is having a good plan. In the mighty name of Jesus.
Thank you, Lord. Ziba shalabarakatarara.
My God.
Ziderebo shalabagandraba giderebo.
When divinity invades humanity, supernatural becomes the order of the day.
Yes.
My God, and we are here to declare divinity, because we're not only operating from the realm of humanity, we are operating from the realm of the city of the living God, where what is the protocol is divinity.
Yes.
My Father, in the name of Jesus, we declare tonight in Jesus' mighty name that the order of this city from tonight, our Father, it will be supernatural.
Lord. Yes. Yes.
In the mighty name of Jesus, burdens must be lifted in the name of Jesus Christ.
Yes. Oh. Yes.
Chains must be broken in the name of Jesus Christ. Sinful nature must come to an end in the name of Jesus Christ. Must go break oppressions are coming to an end. Sicknesses must come to an end. We are speaking of the Jesus that overcame death, that overcame the world, and over Radakepe. And this is what he says to them that shall believe, these signs and wonders shall follow them. Tonight you are calling upon the grace that moves signs, that moves wonder, in the mighty name of Jesus. Isaiah chapter number 8 and verse 16, the Bible says, as for me and my children, we are made of signs and wonders. We declare tonight, oh God, we are not normal. We are the signs and wonders in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord.
Makaparadeske parudi.
Zebaradabara.
Hememaloske vretekepa.
Yes, Jesus.
I call everything to order now. I call everything to order now. I call everything to order now. In the mighty name of Jesus. Jesus, Jesus. Haradeko Papa.
Rebo. Zebaradisha garaba. Mazibaradu jikidribaradi kitarabiki. Rakapazuri kitribaradi antarabai. Zidabu shalabagandra bazidi antaya.
God.
In the name of Jesus.
My Jesus. Father, we thank you. Father, we give you glory. We celebrate you here, my God.
Zimaradu shata.
Najua hutakosa mtu utakayenena naye jioni ya leo.
Na Bwana, gharama mingi imetumika, lakini si kwa kusudi la mwanadamu, ni kwa kusudi lako. Unene na mtu, utembelee mtu, ubadilishie mtu maisha. Bwana, ni wakati wako. Mimi ni chombo tu, mfalme wa amani, nasimama kukudhihirisha wewe. Ninaomba ukanitumie kama upendavyo. Achilia neema yako katika anga hii jioni ya leo. Zile sauti zinazoleta watu wasipate kuelewa na kulisikiza neno lako twazinyamazisha. Baba, ukasikike wewe katika mji huu, katika jina la Yesu Kristo. We thank you, we give you glory. In Jesus' precious mighty name we pray. Amen. Can you celebrate Jesus? Can you celebrate Jesus? Give Jesus a better celebration. Come on. Can you celebrate Jesus?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Bwana kwa ajili ya nafasi hii ambao umetupa kulisikiza neno lake. Si kawaida, wapendwa. Mungu haandai kitu kwa ajili ya manufaa masifa ya mwanadamu, lakini pindi anapoandaa jambo huwa amejiandalia ama amejiteulia watu ambao anataka kunena na mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Na jioni ya leo ninaelewa ya kwamba katika mji huu wa Corner 3, mahali sauti zetu zinapofika, Mungu ameandaa watu ambao atawazungumzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is not about how things are seen, but it is about what God is intending to do in the city.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Si kwa minajili ya vile wanadamu walivyopanga, lakini ni kwamba Mungu ana kusudi na moyo wa mtu.
Oh yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Endelea tu, endelea tu, endelea tu tafadhali, tafadhali. Praise the Lord.
Amen.
Anataka tu kunena kwa njia kifupi sana kuhusu Yesu na kuhusu upendo wake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie jambo moja, mkaaji wa mji huu, ya kwamba Yesu ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu ili sisi tupate kurejeshwa tena kwa Baba yetu, ana uwezo wa kutenda mara ya pili.
Yes. Yes. Yes.
My God. Na maandiko yananiambia kwamba Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama jana ulikosea, yeye ni mwaminifu, anasema kwamba kama mtatubu na kukiri dhambi zenu, basi mimi ni mwingi wa rehema na huruma, nitapata kuwarehemu na kuwasamehea.
Yes. Ah. Yes.
Hiyo ina maana ya kwamba atapata kupatia nafasi nyingine ya kuitanishwa na wewe.
Hey. Oh yes. Ah.
Jina la Bwana lipokee sifa.
Amen.
So mahali ulipo uende wewe unajiuliza maswali mengi.
Yes.
Je, mimi jinsi nilivyo ninaweza rudiwa na Baba?
Ah.
Je, jinsi mimi nilivyo kuna kitu ambacho ninaweza jifanyia katika maisha yangu?
Yes.
Nimekuja nikwambie mkaaji wa mji huu, Mungu bado ana mpango na wewe.
Eh. Ah.
Anaweza kukutendea mara ya pili.
Yes.
Anaweza kufanyia mara ya pili.
Oh yes.
Unajiuliza ya kwamba hali hii imenikalia kwa muda, nimejaribu kwenda kwa maombi, nimejaribu kuombewa na wengi, lakini sioni jambo.
Ah. Yes. Ah. Yes.
Nimekuja kukuambia jaribu tena, maana ninafurahia wakati wanafunzi wa Yesu walipokuwa wamemaliza usiku kutwa wakijaribu kuvua samaki, lakini hata walipofikia asubuhi hali hawakuwa wametega hata moja.
Ah. Yes. Eh. Eh. Ah. Yes. Ah.
Jina la Bwana lipokee sifa.
Amen.
Lakini maandiko yananiambia wakati Yesu alitoka mlimani asubuhi, akawapitia ufuoni wa bahari, akawauliza, je, mumenasa kitu?
Yes. Yes. Ah. Ndio.
Wale wanafunzi wakamwambia kwamba tazama Bwana wetu, tumekuwa mahali hapo usiku kucha, wala hatukupata chochote.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu akawaambia, je, simchukue nyavu zenu mzitupe upande wa kulia, nanyi mtapata kukamata.
Ah. Yeah. Ndio. Ndio.
Oh, Petro akawa anajifikiria hii ni namna gani?
Ah.
Haleluya. Petro akawa anajifikiria mara ya pili, nauliza kama tumekuwa hapo usiku mzima, hata kama samaki walikuwa wamelala walishindwa kuingia kwa nyavu zetu, je, unatuambia hivi asubuhi tutaweza?
Yes. Eh. Ah. Ndio.
Yesu akamwambia, weka hiyo dauti yako kando, rusha hiyo nyavu upande wa kulia.
Eh. Yeah. Ndio. Ah.
Maandiko yananiambia na wakati Walipotii sauti ya Yesu, walikamata zaidi na zaidi, hata vyombo vyao vikaanza kuzama.
Eh. Yes. Yeah. Ah.
Hiyo ina maana gani? Ya kwamba maybe umekuwa usiku mzima umejaribu kutenda, imeshindikana.
Yeah. Yes. Ah.
Maybe umejaribu kwa miaka mingi, umejaribu kutega, imeshindikana, lakini Yesu asubuhi amekujilia, anakuambia jaribu namna hii nawe utapata kukamata.
Yeah. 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 Yo. Yo.
Jaribu namna hii nawe utapata kufaulu.
Yo. Yo.
Hiyo ndio nimekuja kukuambia jioni ya leo, mpendwa, mahali hapa.
Yes. Ah.
Yesu anasema yache ya kale, yache ya kale, usiyatazame tena, maana mimi Bwana nimekuja na jambo jipya.
Yeah. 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 Ah. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko niambia ndani ya Isaya 43 kuanzia mstari wake wa 18, msiyatafakari mambo ya kwanza, msiyakumbuke mambo ya zamani, maana yeye Bwana anatenda jambo jipya.
Ndio. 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 Yes. Yes. Yeah. Yes.
Je, hamutaliona?
Ah.
Ninakwambia jioni ya leo, ukiacha ya kale, ukiacha ya kale, utazamia Kalvari.
Yeah. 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 Ah.
Yeye Bwana mwema ananena kutenda jambo jipya, nalo litachipuka.
Yes. Ah. Yeah. Ah.
Watakuuliza, je, ulitumia mbinu gani?
Yes. Yes.
Je, ulitumia njia gani?
Ah.
Ni kwa maana ulielewa siri ya kuyaacha ya kale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Oh my God, ulielewa siri ya kuyaacha ya kale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umetamani mwanzo mpya, na Yesu ni mwaminifu.
Ah. Amen.
Akikupa mwanzo mpya, anakupa na kasi.
Ah. Yeah.
Oh, wale waliodhania wamekupita sana, Yesu ukimtanguliza anakupatia na kasi, unapata kuwapita.
Yes. Yes. Ah. Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Patie shangwe na sadaka ya makofi mazuri.
Ah.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama walikwambia maneno ambayo yalikuumiza moyo, maneno ambayo yalikutia chachu, oh, hata nikwambie jioni ya leo, Yesu kuna neno alituambia ya kwamba yote aliyamaliza Kalvari.
Ndio. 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 Yes. Yes. Yes.
Oh, you better decide tonight to take the matter on the cross, because at the cross there is salvation, because at the cross there is renewal.
Yeah. Ndio. Yeah. Ah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah. Amen.
Yesu alipokaribia kukata roho alisema ya kwamba na yote yamekwisha.
Hey. Ndio. Ndio.
Hiyo ina maana jioni ya leo kilio kinaisha.
Ndio.
Hiyo ina maana jioni ya leo hali ya kuhangaika inaisha.
Ah. Ndio. Yes.
Hiyo ina maana jioni ya leo hali ya kusumbuka, hali ya kuteteshwa, hali ya kughadhabishwa inafika mwisho.
Yes. Yes. Ah. Ah. Yeah.
Maana huyu Yesu nayemtangaza alisema mwenyewe kabla hajamalizana na zamu ya kwanza maisha yake duniani, alisema ya dunia hii yamekwisha, na akaleta uzima mpya, akaleta ukombozi mpya.
Yeah. Ah. Yeah. Ah. Yeah. Yes. Ndio.
Jina la Bwana lipokee sifa. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakati wa Musa aliambiwa ya kwamba tengeneza nyoka wa saba ukamwangika mtini, yeyote atakayeumwa na nyoka akitazama pale atapona.
Ah. Yeah. Ah. Yes. Yeah. Hey. Yes. Hey.
Ninatangaza ya kwamba yule nyoka wa saba alimaliza kazi. Tunaye Yesu Kalvari ambaye aliyeshinda yote. Anasema ukinitazama mimi nitakukomboa, ukinitazama mimi nitakuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni imani yako tu, ni imani yako tu mpendwa, ujue ya kwamba hakutolewa bure, alitolewa kwa ajili yako.
Yes. Ah. Yeah. Yeah. Yeah.
Muliuzwa bure, lakini mumenunuliwa kwa dhamana.
Ah. Yeah. Ah.
Mulipeanwa bure, lakini Yesu alipokuja gharama ilitumika.
Yes. Ah. Yeah.
Hivyo jioni ya leo, hata wakikwambia wewe huwezi samehewa, nimekuja kukwambia Yesu anasamehe dhambi ya kila aina.
Yeah. Ah. Yeah. Ah. Yeah. Ndio.
Hata wakikwambia babu yako alishiriki hili, wewe huwezi fanikiwa, nimekuja nikwambie Yesu alisema nilifanyika maskini ili nyinyi mtajirishwe, nilisumbuka ili nyinyi muwe na heri, niliteseka ili nyinyi muwe na amani.
Ndio. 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 Ah. Yes. Yes. Ah. Yeah. Ah.
Jioni ya leo wapendwa, Yesu analeta amani mpya.
Yeah.
Miscarriage sana.
Yes.
Acha nikuambie jioni ya leo, hakuna miscarriage tena.
Yes. Yes. Yes.
Yesu akiingilia maisha yako unapata matunda.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen. Ah.
Yeye anaweza. He is able to do it again.
Yes.
Ni Mungu wa zamu ya pili.
Ah.
Atapata nani jioni ya leo?
Yes.
Atampata nani jioni ya leo?
Ndio.
Ni nani yupo tayari kumwendea naombi ya kwamba Bwana tena tena, Bwana tena tena, tena tena maishani mwangu, tena tena kwa jamii yangu, tena tena kwa familia yangu, tena tena kwa kijiji changu, tena tena kwa biashara yangu, tena tena kwa kazi hii.
Ndio. Yes. Ah. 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 Hey. Yes. Yes.
Ni nani yupo tayari jioni ya leo?
Ah.
Maana ni mwaminifu.
Ah.
Hallelujah.
Amen.
Anisome Kutoka 34. The book of Exodus. Harabaskebreketalia. The Lord is doing it again for someone in this city. I can sense it.
Ndio.
In the mighty name of Jesus Christ.
Yes.
Haruskebredegedabai. Maandiko yasema ndani ya kitabu cha Kutoka 34 mstari wake wa kwanza.
Yes. Ah.
Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza, hizo ulizovunja.
Hey. Hey. Yes. Ndio. Ndio.
Nawe uwe tayari asubuhi, na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai, nawe hudhurisha nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima.
Yes. Yeah. Hey. Ah.
Asikwee mtu pamoja nawe, wala asionekane mtu awaye yote katika huo mlima, wala kondoo na ng'ombe wasilishe mbele ya huo mlima.
Hey. Yes. Hey. Ah.
Naye akatonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza.
Yes. Ah.
Na Musa akainuka na mapema asubuhi, kama Bwana alivyomwamuru, akazichukua hizo mbao mbili za mawe mkononi mwake.
Yes. Yes.
Mstari wa 5, Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana.
Yes. Ndio.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Yes.
Naomba ukatunenee kwa njia ya kipekee kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama, hii ni hadithi ya Musa wakati ambapo alipewa amri 10 mara ya kwanza.
Yes.
Praise be to the living God.
Amen.
Wakati alipopewa mawe ambayo aliandikwa amri 10, na wakati alipokuwa akikuja chini ya mlima, akapata Waisraeli wameanza kusujudia sanamu, akajawa na ghadhabu, akajawa na hasira, akapata kuziangusha zile mbao.
Hey. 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 Ah. Ndio. Ndio. Ndio.
Na wakati Mungu alipoona lile jambo, akajawa na huzuni moyoni mwake.
Ndio. Ndio.
Lakini Musa akakwea tena mlimani kumwambia Bwana, naomba unirehemu.
Ah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati Mungu alianza kunena naye, alimwambia maneno haya, maana wewe ndio uliyezivunja.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ninakuambia jioni ya leo, nenda uzitengeneze mbao mbili kama zile za kwanza, tena asubuhi na mapema upate kuukwea mlima, nami nitaziandika amri zangu.
Ndio. Ah. Ndio. Yes. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kuambia mtu jioni ya leo, huenda mambo yaliyokusonga yalikusababishia wewe kuangusha wokovu, huenda mambo yaliyokupiga yalikusababisha wewe kukosa matumaini, lakini jioni ya leo Bwana asema, jitengeneze tena nafsi yako, jitengeneze tena moyo wako, ukwee mlimani, naye atapata kukurejeshea tena, atapata kuzitenda tena katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. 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 Ah. Yeah. Yeah. Ndio. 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 Ah. Yes.
Musa akaambiwa, jitengeneze mbao mbili kama zile za kwanza.
Yes. Ah.
Bwana Yesu asifiwe. Na Musa alipozitengeneza, maandiko yanasema akakwea asubuhi na mapema, akaenda mlimani, na Bwana akashuka katika lile wingu lake. Jioni ya leo kuna wingu la neema ya Bwana, kuna wingu la rehema za Bwana, kuna wingu la msaada wa Bwana, kuna wingu la nguvu za Bwana, kuna wingu la uwepo wa Bwana, kuna wingu la nguvu za Yesu.
Ah. Ah. Yeah. Ah. Yeah.
Lipo mahali hapa, naye anashuka, anangojea moto atakayepatikana.
Ah. Yeah. Ah.
mlango wa 2 mstari wake wa 8, andiko inaniambia kwamba maana kwa neema hii tulipata ukombozi, maana kwa neema hii sisi tuliokolewa.
Ndio. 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 Ah. Hey. Ah.
Hatukukuja hapa kwa maneno, ni kwa wingu la neema.
Hey. Ndio.
Wapendwa, ni kwa wingu la neema ambalo Bwana analitumia kushukia moyo wa mtu, ambalo Bwana analitumia kushukia maisha ya mtu, ambalo Bwana analitumia kushukia jamii ya mtu.
Ndio. Ndio. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
My Father, my God, apate tu mtu.
Ah. Rekatato. Ah. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, si kwa matendo, ni kwa neema hii.
Yeah. Ah.
Baba, oh my Father, si kwa matendo, si kwa tulifurahisha, ni kwa neema hii.
Oh Lord. Ah. Yeah. Yeah.
Ndani ya Efeso 2:8 tulipata kukombolewa.
Yes. Ndio. Ah.
Wengi walivunja wokovu wao, maana aliishi kwa ugonjwa.
Yes.
Akasikia, nimejaribu mara yote, nimejaribu kwa njia zote, asione nikisaidika.
Ah. Ah. Ah.
Akaamua wacha ipotelee.
Ah.
Lakini jioni ya leo nakwambia ya kwamba ugonjwa si kitu.
Yeah. Yeah.
Maana Isaia 53 mstari wake wa 6, maana alipigwa, maana aliteseka, maana alijeruhiwa ili sisi tupone.
Ah. Ah. Oh. Yes. Ah. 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 Ah.
Ninakwambia jioni ya leo, huo ugonjwa hauna sauti tena, maana Yesu aliyeteseka, aliyejeruhiwa, God, ili upone amekuja na kuponya mara tena.
Hey. Ah. Oh yes. Ndio. Ah. Ah. Yeah.
Umekuwa na uchungu wa moyo, walikutukana kwa familia, ulipotokea mjini bado hukupata kibali, moyo wako ukafura ghadhabu, moyo wako ukamwaga damu.
Ndio. Ndio. Yeah. Ah. Ah.
Wacha nikwambie, kunaye anayeganga jeraha, anayefunga jeraha la moyo, atakuponya jioni ya leo, in the mighty name of Jesus.
Ah. Oh. Ah. Yeah. Yes. Yes. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usihuzunike tena.
Yes.
Yohana 14 asema ya kwamba amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia, msitaabike tena mioyoni mwenu.
Ndio. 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 Ndio.
My God and my Father, kuna mtu aliyetupa amani na kato amesema ya kwamba hii yangu ni zaidi ya ile ambayo walimwengu wanaweza wapatia.
Ndio. Oh yes. Ah. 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 Hey.
Wokovu huu wa Yesu ni zaidi ya ule ambao dunia inaweza elezea.
Ah. Oh yes. Ah.
Oh, neema hii ya Yesu ni zaidi ya ile ambayo dunia inaweza elezea.
Oh. Oh. Ah.
Maana ndani ya Waefeso 3 mstari wa 20 anasema ya kwamba basi kupitia yeye aliye na uwezo wa kutenda na kufanya zaidi ya kuwaza kwetu, zaidi ya kuomba kwetu, kupitia ile nguvu inayotenda kazi ndani yetu.
Oh. Yeah. Ndio. Ah. Yeah. Ah. Ah. Yes. Ah. Oh yes.
My Father, wacha niwaambie ya kwamba kunayo nguvu inayofanya kazi ndani yetu, inayoweza kuokoa, inayoweza kuponya, inayoweza kufungua, inayoweza kurejesha, inayoweza kufurahisha, inaweza
Oh yes. Ah. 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 Yes. Ndio. Yes.
Hallelujah. Hakuna jambo ambalo yeye hawezi kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 32 mstari wa 17. Yeremia akaulizwa na Mungu mwenyewe baada huyu jamaa amepitia kipindi kigumu katika jela. Oh my God, akawa akiulizwa na Mungu, je, kunalo jambo ambalo mimi siwezi kulitenda? Jina la Bwana lipokee sifa. Kwa hivyo jioni ya leo wapendwa, huyu Mungu tunayemhubiri mahali hapa, hakuna jambo asiloweza kutenda. Luka 1:37 anasema kupitia Mungu yote yanawezekana. Alipo yeye na uwepo wake, magonjwa yanatoweka, vifungo vinafunguka, nira zinavunjika, malaana yanavunjika.
Yes.
Maana yeye anasema, kwa maana jinsi hii mwana wa Mungu alikuja akafa ili kwamba aziharibu mipango za adui.
Oh. Yeah. Ah. Yes. Yes.
My Father, in the name of Jesus, wametupa neema jioni ya leo, si kwa ajili ya Kujigamba ni kwa maana amekupendelea.
Ah. Yeah. Ah. Yeah.
Haleluya!
Amen.
Ndiye aliye na suluhisho la maisha yako.
Ndio.
Mimi sitakudanganya, mimi sitakwambia maneno mengi.
Hey. Ah.
Ndicho ambayo nitakwambia ni kwamba Yesu peke yake ndiye na suluhisho la maisha yako.
Yes. Ah. Ah. Oh.
Yesu peke yake ndiye na suluhisho la hata biashara lako.
Yeah. Ah. Yeah.
Yesu peke yake ndiye na suluhisho hata ya ndoa yako.
Yeah. Ah. Yeah.
Yesu peke yake ndiye na suluhisho kwa wewe mwanafunzi unayengojea karo.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu peke yake ndiye ana suluhisho la ukombozi wako.
Ndio. Ah. Yeah.
Mukimbilie yeye.
Yeah.
Haleluya!
Amen.
Wengi walijaribu waganga,
Oh.
wakajaribu hata na wachawi, lakini ilishindikana.
Oh yes.
Ulisikia wapi aliyejaribu Yesu alishindwa?
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulisikia wapi ambaye alimkimbilia Yesu akaibika, hapajapatikana?
Oh. Ah. Yeah.
Daudi anasema ya kwamba wakati mmoja nilikuwa kijana na sasa nimekuwa mzee.
Yeah. Ah. Yeah.
Jambo moja hajashuhudia mtakatifu wa Bwana, mwenye haki wa Mungu ameachiliwa,
Ah. Yeah. Ah. Ah. Ah.
wala watoto wake kuwa maombaomba katika njiani.
Oh. Oh. Oh.
Hii ni uaminifu ambao tumeupata katika jina la Yesu.
Ah. Yes.
Maana anasema ya kwamba uaminifu wangu ni kama ngao kwa imani.
Ah. Hey. Yes.
Kuwa na imani jioni ya leo ya kwamba Yesu anaweza kukuondolea dhiki na taabu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuwa na imani jioni ya leo ya kwamba Yesu anaweza kukuondolea kilio cha muda.
Ndio. Ndio.
Kuwa na imani jioni ya leo ya kwamba Yesu anaweza kurejesha hata ndoa yako, kusimamisha familia yako katika jina la Yesu.
Ndio. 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 Ah. Ah. Yeah.
My Father, my God.
Ah.
Oh, wewe jaribu Yesu.
Yeah. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana 17:16, Yesu anaomba ombi na anasema, hawa si wa dunia hii kama jinsi mimi siko ulimwengu huu.
Yeah. Hey. Ndio. Ndio.
Basi nakwambia jioni ya leo, chochote ulicho nacho kimbilia Yesu nacho jioni ya leo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mizigo ulionayo, anasema njooni kwangu, Mathayo 6, yote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, nitawapa nira yangu iliyo nyepesi.
Yeah. Ah. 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 Oh. Yeah. Ah. Yes.
Jioni ya leo, mizigo ya magonjwa, mizigo ya kilio, mizigo ya dhihaka, mizigo ya dharau, mizigo ya kunyanyaswa, ikimbilia Yesu, atakupa pumziko, atakupa nira yake ambayo imejawa na amani, ambayo imejawa na furaha, ambayo imejawa na tumaini, ambayo imejawa Bwana nayo.
Yes. Ah. Ndio. Ah. Ah. Yeah. Ah. Ah. Ndio. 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 Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible says, and in his presence there is fullness of joy, ya kwamba uweponi mwake kunako kujazilizwa kwa furaha na tumaini.
Yes. Yeah. Yeah. Ah. Yes.
My Father, my God, usijali umri wako, anakuita jinsi ulivyo.
Oh yes. Yeah. Oh yes.
Usijali kwa kipindi gani umeteseka kwa hiyo dhiki, anakuita jinsi ulivyo.
Oh yes. Ah. Yeah.
Ananifurahisha, anasema sitazikumbuka dhambi za ujana wako, sitazikumbuka dhambi za ujana wako.
Yeah. Ah. Ay, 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 ay. Oh. Yeah.
So kimbilia Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Isaia 1.
Ah.
Haya, njooni tuseme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As long yeye alikufa msalabani, huhitaji tena kulia.
Yeah. Yeah.
As long as yeye aliangikwa Kalvari, huhitaji tena kusumbuka, maana yote aliyamaliza.
Yeah. Yeah. Ah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaia 25 mstari wa 6 anasema ya kwamba maana katika mlima wa Bwana ameiandaa karamu kwa ajili ya watu wote, karamu iliyobeba mambo makubwa.
Ndio.
Na anaendelea kusema ya kwamba nami nitawafuta machozi wote, nyuso zao zitajazwa na furaha.
Ndio. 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 Ah.
Jina la Bwana lipokee sifa.
Amen.
Na ataondoa kila pindo, ataondoa kila jambo linalo
Yeah. Yeah.
Pia watu hasi kwamba tulistahili sana.
Yes.
Ha.
Ah.
Ukafunuliwa mambo naliyotenda kabla nijue Yesu, ndipo utajua kwamba pia ujana una mambo.
Yes. Amen.
Sitoi ushuhuda nikutishie, lakini jambo moja nitakwambia, yeye aliyeweza kuniokoa sikukatwa mguu bado hajashindwa na hali yako.
Yes. Yes. Ah.
Praise be to the living God.
Amen.
Yeye aliyenikujia kitandani wakati jambo lililosalia ni kukatwa mguu, wala haikufanikiwa, bado hajashindwa na hali yako.
Ah. Yeah. Hey. Ah. Hey.
Mtazamie jioni ya leo.
Yeah.
My Father, my God.
Ah.
Nilisikia mzee mmoja amefanya utani, akasema ya kwamba mimi huinua tu kinywa changu na macho yangu namwelekezea Bwana kama kuku akikunywa maji.
Ah. Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua kuku anapokunywa maji anachukua na angalia juu.
Ah.
Huyo mzee akasema, mimi nikiinuka asubuhi ninainua macho yangu namtazamia yeye kama kuku anayekunywa maji.
Ah. Ndio. Ndio. Ndio.
Hata jioni ya leo usijidharau, usijione ustahili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wengine hatukustahili zaidi yako, lakini kwa ajili ya neema bado tulipatikana.
Ndio. Ah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ni nini ambao kimekusumbua kwa muda.
Oh yes.
Sijui ni nini ambao kimekutesa kwa muda.
Yes.
Ha. Lakini ni jambo nataka kuambia jioni ya leo
Yes.
ni kwamba kwa Yesu utapata pumziko.
Amen.
Umebeba mzigo kwa muda mrefu, unajiuliza, je, ni mpaka lini mimi nitalia na jambo hili?
Oh.
Unajiuliza, ni mpaka lini mimi nitahangaika na jambo hili?
Oh.
Oh God. Je, umejaribu kukwea mlimani kama Musa?
Ah.
Kwenda tu unene na Mungu.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alipoenda, Bwana hakumkumbusha ghadhabu aliyoitenda.
Yes. Ndio.
Aliinuka tu akalitangaza jina lake na akaziandika tena amri zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimekuja nikwambie mkaaji wa Kona 3, Mungu ukimpatia maisha yako hatakuuliza ni kwa nini ulichelewa.
Eh. Eh. Eh.
Atakupa tu neema yake, atalitangaza neno lake ndani yako, nawe utaona ukuu na furaha ndani yake, na atapata kukurejeshea maisha mapya.
Oh. Oh. Ah. Eh.
Arakaposa pragadia.
Eh.
Yoeli 2:25 anasema ya kwamba nami nitawarejeshea ninyi miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na madomado, mimi nitawarejeshea.
Oh. Ndio. Yes. Yes. Ah. Ah.
Nimekuja nikwambie jioni ya leo, kwa ajili ya ghadhabu uliyokuwa nao mwanzoni, kwa ajili ya maasi uliyokuwa nao mwanzoni, mambo yako yakachukuliwa, ujapomkimbilia Mungu anayerejesha upya katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. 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 Ah. Eh.
Ah, my Father, ah, my Lord.
Ah. Ah.
Anasema aliporejesha mali ya Sayuni, vinywa vyetu vilijazwa na shangwe, ndimi zetu zilijazwa na vicheko vya ajabu.
Ah. Ndio. Ndio. Ah. Ah. Ndio.
Nasi watu wakasema, tazameni mambo makuu Mungu amewatendea.
Oh. Oh. Oh.
Kimbilia Mungu jioni ya leo, na mataifa wataeleza mambo makuu aliyokutendea.
Yeah. Ah. Yes.
Kimbilia Mungu jioni ya leo, na waliokuzingira wataona ukuu wa Bwana katika maisha yako.
Yes. Ah. Oh yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati waliona kudidimia kwako, wakati waliona kuisha kwako,
Yes. Oh.
na wakakuweka katika ndimi zao, ukimkimbilia Bwana watashangaa.
Yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwisho wa mwanadamu ndiyo mwanzo wa Mungu.
Yeah. Ndio.
Wakati mwingi hata siwe mwenyewe unaona mwisho wako, ni walio karibu na wewe.
Eh. Eh.
Maana kama umemtumaini Bwana, unaelewa siri hii.
Ah. Yeah.
Watapoona nimefika mwisho, ndipo Bwana ananijilia, ndipo Bwana ananitembelea, ndipo Bwana ananikaribia na kuniambia, mwanangu inuka.
Ah. Yes. Yes. Ndio. Ah.
Oh, nipo napa, nipo pamoja nawe.
Ah.
Mwanangu inuka, nalikuahidi mimi sitakuacha wala sitakupungukia.
Ndio. Ah. Ah. Yes.
Oh, kimbilia.
Yesu jioni ya leo, kimbilia Yesu jioni ya leo, nawe utakombolewa, nawe utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Ah. Yes. Ah. Yes. Yes.
Maisha duni si sehemu yako, maisha ya chini si sehemu yako, maisha ya kudharauliwa si sehemu yako.
Ah. Yes. Ah.
Kunao heshima ya ajabu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Today I decided I don't want to be mchokozi. Sitaki kuchokoza. Hallelujah. Isaya 43 mstari wa 4.
Yes.
Maandiko yanasema ya kwamba maana wewe umependeza, maana wewe umeheshimika.
Yes. Oh.
Maana wewe umependeza, wewe umeheshimika.
Oh. Ah.
Tena anasema mwenyewe, nami Mungu nimekupenda.
Yeah. Ah.
Tazama nitatoa watu kwa ajili yako, makabila ya watu kwa ajili ya maisha yako.
Ah. Ndio. Ndio.
Jioni ya leo ninakutangazia, wewe hujadharauliwa, wewe hujadharauliwa, wewe umependeza, tena umeheshimika.
Yeah. Yes. Ndio. Ah. Ah.
Kama utamwishia Yesu, atatuma watu kwa ajili yako.
Oh. Yes.
Sijui umemngojea Bwana kwa muda gani.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui umemngojea Yesu kwa muda gani, lakini nitakutia moyo jioni ya leo.
Oh, yes. Oh. Amen.
Oh God. Zaburi ya 41. Nalimgoja Bwana katika saburi, naye akalitega sikio lake kunisikiliza, akasikia kilio cha moyo wangu, akanitoa mahali pa chini, akaniweka mahali pa juu.
Yes. Ah. Oh. Ndio.
Nakwambia jioni ya leo, wakati wa Mungu ujapofika, wakati wa Bwana ukifika, hakuna atayeweza kuzuilia.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah. Amen.
Na jioni ya leo nakutangazia, ni wakati wenyewe umekufikia, ndiposa unasikia sauti yangu.
Yes. Hey. Hey.
Wakati wa Bwana ujapofika, lazima utatokelezea.
Ah. Yeah.
Wakati wa Daudi ulipofika, akaacha kuwa mchungaji, akaacha kuwa kitinda mimba, akawa mfalme.
Ah. Yeah. Ah. Ah.
Wakati wa Daudi ulipofika, akaacha kuwa mtu wa hivi hivi, akawa mti wa mafuta.
Eh. Ah. Oh, yes.
Hata jioni ya leo wakati wako umefika wa kutekelezea katika mwanga wa nuru, katika mwanga wa wokovu unaobeba ushindi, unaobeba heri, unaobeba neema, unaobeba ushindi, in the name of Jesus.
Oh, yes. Ah. Yeah, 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 yeah. Yes. Yeah. Ah. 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 Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ndiyo maneno yasemayo Bwana kwa masihi wake.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Ama niliyemshika mkono wa kuume, mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Isaya 45. Ili kutiisha mafalme na mataifa na kuzilegeza kamba za wafalme.
Yes. Oh.
My God, nitaenda mbele zako na kupafanya palipo paruza kuwa sawa.
Yeah. Oh.
Hallelujah.
Amen.
Kuvunja vipande vipande chuma za shaba na kuta, ili kufanya njia kwa ajili ya mtumishi wangu.
Yeah. Ndio. Oh.
Hayo ndiyo maneno Bwana anasema juu ya maisha yako.
Hallelujah.
Omba atakutangulia.
Yes.
Atakutangulia katika biashara yako.
Yeah. Ah.
Bwana anakutangulia katika jamii yako, yeye atakutangulia.
Ah. Yeah. Yeah.
Katika maisha yako, yeye atakutangulia.
Yeah. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't worry. Usiwe na taabu katika moyo wako.
Oh, yes.
Mkabidhi Bwana njia zako.
Oh.
Mkabidhi Bwana njia zako.
Yes, Lord.
Mtumaini Bwana. Mtumaini huyu Yesu.
Yes.
Mtumaini huyu Yesu.
Ndio.
Mimi huenda niko na mahubiri mengi ya kuambia, lakini jioni ya leo neno moja na Roho wa Bwana akisisitiza, waambie wamtumaini Yesu Kristo, waambie wamtumaini Mungu, waambie wamtumaini Bwana.
Ah. Yeah. Ah. Yes. Ah. Hey.
Ndilo ninalosikia kwa uzito moyoni mwangu, maana kuna sauti inayoninong'onezea, anasema japo watanitumainia, mimi Nitawachilia na
Yes. Ndio. Ndio.
Ndio.
kuwafanyia maisha ya heri, japo watanitumainia, nitawapa utukufu mpya.
Ndio. Ah. Hey.
Hallelujah.
Amen.
Oh God. Na najua jana alisema choka. Choka kuishi hayo maisha. Choka kuishi hayo maisha. Nakwambia ukichoka, Yesu anakuja kwa ajili yako. Praise be to the living God. Bwana Yesu asifiwe. Utapomkabidhi Bwana njia zako, yeye atajua jinsi ya kukuinua. Usikubali kuishi maisha tu hivi hivi. Don't allow yourself. Don't allow yourself just to live it holy. Whereas God has given his only begotten Son for the sake of you. My God. Haifai tena wewe kunyanyaswa. Wapendwa wa mji huu, haifai tena nyinyi kuteseka. Haifai tena nyinyi kuhangaika. Kuna Yesu aliyejitoa kwa ajili yenu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna Yesu aliyejitoa kwa ajili yetu.
Yes.
Haifai tena kuteseka.
Oh.
Ha. Iko wapi heshima ya waliomjua Mungu?
Yes, Lord.
Iko wapi heshima ya walio na Mungu ndani yao?
Ah.
Eti kwamba badala ya biashara zinazojulikana na za watu wa Mungu zisifiwe, za wale ambao wanaenda njia za gizani ndizo zinazonawiri mijini.
Yes. Hey.
Hapana.
Hey.
Oh, we must correct the error in the mighty name of Jesus.
Yes. Yes.
Ni lazima utukufu tuliopewa ulete heshima unaobebana na ule utukufu.
Yes. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No way. Tunafanya maandamano ya no way. We don't allow. We will not allow. Praise the Lord. What I can tell you, try Jesus. Try Jesus. Nyakati tunazoziishi wapendwa, ni nyakati ambazo zinahitaji mtu kuwa makini sana. Jina la Bwana lipokee sifa. Ni nyakati ambazo zinaishi mtu kuwa makini sana. Zinaitwa nyakati za matengenezo. Praise be to the living God. Nyakati za matengenezo. Usikubali kuachwa nyuma. Usikubali kuachwa nyuma. Kama mtanitii na kusikiza maneno yangu, basi nyinyi mtapata kula mema ya nchi. Usikubali kuchelewa kula mema ya nchi. Praise be to the living God. Chochote Mungu ameahidi juu ya maisha yako, if better run to him, kipate kudhihirika kwa njia ya kibinafsi. Oh, in the mighty name of Jesus. Tafute Bwana jioni ya leo. Tafuta tu uso wake jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua nimenena na moyo wa mtu jioni hii.
Yes.
Na ninajua ninaelewa ya kwamba wewe unajijua vizuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaelewa.
Yeah.
Umekuwa ukingojea Bwana kwa muda mrefu.
Yeah.
Wewe unaelewa hali gani imekuwa ikikudhibiti kuona mafanikio yako.
Yeah. Yes.
Kimbilia Yesu jioni ya leo. Hata kama umekuwa na ugonjwa, kimbilia Yesu jioni ya leo.
Yes.
See, the Bible tells me that what no eye has seen, nor what no ear has heard, nor any heart of man have perceived are the things that God has prepared for his beloved. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kumaanisha ya kwamba muujiza ambao bado haujapata kushuhudiwa ndiyo sehemu ya yule ambaye atampenda Bwana jioni ya leo.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo ambalo halijawahi shuhudiwa na mwingine mahali ndilo Mungu muumba wa mbingu na nchi ameandalia mtu jioni ya leo.
Yes. Eh. Eh.
My God, kubali tu moyo wako umpende Mungu.
Ah. Eh.
Warumi anasema ya kwamba maana lanenaje neno hili lililo karibu nawe moyoni mwako na lililo karibu nawe kinywani mwako, ujapo tu amini na kukiri kinywani mwako, oh, wewe utaokolewa.
Eh. Eh. Yes. Yes. Eh. Ndio. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe tu ndio unahitaji imani upate kumkimbilia Bwana.
Eh. Eh.
Praise be to the living God.
Amen.
Na nataka kutangaza jioni ya leo katika mojeo, in the name of Jesus, kila jambo ambalo limekuwa likinena kinyume na maisha ya wapendwa wa mji huu, kuanzia jioni ya leo, kupitia nguvu ya msalaba, kupitia maneno yaliyotamkwa na Kristo ya kwamba yote yamekwisha, ninatangaza masaa haya, kila masaibu, kila dhiki inafika mwisho, yote imekwisha kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Ah. Yeah. Yes. Ah. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Ah. Ah. Yes.
Kama unanisikia, songeni hapa mbele tuombe katika jina la Yesu Kristo. If you can hear me, let just come close. Need us to pray in the name of Jesus. I can sense if I nikipita hapo tutamalizia saa 3. Hallelujah. Una haja moyoni mwako, una tamanio moyoni mwako, umekuwa umemgoja Bwana katika maisha yako. Jioni ya leo umesongea mbele zake. Hana pazia lilipasuka. Akasema wote waje kwangu. Mimi ninaelewa mahali hapa kuna mambo inaendelea. Ninajua tayari kuna mahali kuna waka moto. Kuna vikao watu wameanza tayari kuinukiana. I can sense it. Na watu wameanza tu kupigana wao kwa wao.
Yes.
Sema jinsi Isaia inavyosema 49, walane wakulane. Wao wale ambao walisababisha kilio cha moyo wako walikaa tu chini. Uzuri tumesema wakulane, hawatujasema wauawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui moyo wako umetamani nini kutoka kwa Bwana.
Yes.
Sijui nafsi yako imetamani nini kutoka kwa Mungu. Lakini kama ambavyo amenena, mimi ninatenda upya. Ninatenda jambo jipya, nalo litachipuka. Muamini tu Bwana jioni ya leo. Muamini tu Mungu jioni ya leo. I know he can do something. Oh, of God is so much in this place. Kai. Hata wewe uliye nyumbani, inua tu kiwango cha imani. Mahali tu ulipo katika hata biashara yako, inua tu kiwango cha imani. Mwamini Mungu. Just trust in the Lord. Hata wale ambao mnatuangalia mitandaoni, inua tu kiwango cha imani. Ninajua kuna mtu atashuhudia muujiza mahali. Ninajua kuna jambo linatendeka. I know. I know. I know. Oh. Kama upo unahitaji kumpokea Kristo, mahali tu ulipo, umesikia maandiko yanasema ya kwamba imani huja kwa kusikia Kusikia ujumbe wa Yesu. Umesikia na umehisi moyoni mwangu mimi ninamhitaji Yesu. Huenda hata maybe ulikuwa umeokoka, lakini mambo yakakuta ukajipata umeacha njia ya wokovu. Unasikia, ninahitaji kurudia huyu Yesu, ninahitaji kuzifanya njia zangu sawa tena na Mungu. Inua tu imani mahali ulipo. Oh, haifai tena wewe kunyanyaswa na yule shetani maishani mwako, haifai tena wewe kunyanyaswa na yule shetani maishani mwako. If you want to give your life to Christ, just believe. And he himself is knocking at the door of your hearts to enter. He says, nipo mlangoni ninabisha, yoyote atakayesikia anifungulie, nitaingia na kula pamoja naye. Baba takatifu, mfalme wa wafalme, kila moyo wa Bwana unakuhitaji jioni ya leo, naomba Bwana ukapata kuujaza na neema ya wokovu wako katika jina la Yesu Kristo. Wape neema ya kukujua zaidi, wape neema ya kukuishia katika jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Upo hapo, umekuwa ukimngojea Bwana kwa jambo fulani,
Yes.
umetamani Bwana akutendee kitu fulani.
Oh yes.
Mimi suri sitakuuliza ni nini, lakini ninahisi mzigo huu ndani yangu ya kwamba Bwana anataka kufungua jambo jipya, anataka kutenda jambo jipya. Upo, songa tu kama unaweza songa, na kama upo jizidi kuinua imani yako. Namba 2, ama upo hapo mgonjwa mahali, una maumivu ya mwili maybe, umejaribu madaktari imeshindikana, unashinda tu salama siku mzima, usiku ukifika mifupa inaanza kuuma, hulali kwa amani usiku kwa ajili ya maumivu. Bwana anasema imefika muda wa uponyaji. In the name of Jesus Christ. If you are there, you are sick, take a step of faith and I know God gonna heal you tonight in the name of Jesus. Hata kama una mtu wa kwenu unajua ni mgonjwa, mchukulie tu hatua ya imani. Chukulie tu hatua ya imani na ninajua Mungu ananenda kutenda. I can't feel him. Kumbuka wakati mmoja tukiwa katika mkutano wa namna hii, baada ya kumaliza kuhubiri na kuita watu wenye mahitaji, pakatokea dada mmoja. Yule dada alikuwa akiumwa na kichwa, hata ilikuwa tu kama imeanza akiwa katika mkutano. Kumbuka tulipomuombea akabaki hana macho, lakini bado Mungu alimponya. So mimi ninajua ya kwamba Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona Mungu akiponya hata wenye huu ugonjwa mnaosema sugu mahali. So there is nothing that is hard for God to do. Please give me strings, give me a prophetic atmosphere, please.
Give me a prophetic atmosphere. Strings like. In the name of Jesus Christ. No, God will visit someone tonight in a very peculiar way. String like Alan, string like. In a peculiar way that you will ever live to testify. There are some things that are losing power now. There are some things that are losing power now. I can sense it. Thank you. Thank you. There are some addictions that are coming to an end now. Some addictions that are coming to an end now. You have waited for God to deliver you from a certain thing that you may serve Him well. Can hear Him tell me, son, I'm about to visit them. Oh God. If you are there, you are sick. If you are there, you have any body ache or body pain, come, we pray together. In the mighty name of Jesus. Kama unaumwa na mahali, mimi ninajua Mungu anaweza. Hata kama ni mtu unataka kumchukulia hatua ya imani, ni mgonjwa unamjua, songea tuombe pamoja. Sogea tuombe pamoja. My God. Oh heaven. Oh heaven. Descend this place. Arabagadabai. Oh heaven. Heaven descend. Alipa. Heruske mantelia kapretekete. In the name of Jesus Christ. Bone pains, bone pains, bone pains. Bone pains. Saruske. It is not about age. Huh. Your paining is not about age. The Lord that healed me from a hole on my leg can heal you too. Oh, Karuske pretekepalia. Frequent headaches. Frequent headaches. Frequent headaches. Frequent headaches. It is not about stress. Oh. Oh. It is not about stress. Oh. God is healing it now. Headaches are losing people. Wherever you are, just believe in God. Believe in God. Backbone X. Sarukapa. Hey. Ascend in this place, God. Backbone X. Is losing people now. I don't know who, I don't know who. But God identify them wherever they are and heal them. They diagnosed you and gave you reports.
Zebash.
But I can sense God is bringing a new report.
In the name of Regabarado Zigidribedayana. Zebarado Zigidribaradigi. Rakupa Zayara Digabashada Gadribazina.
Hey.
In the name of Jesus.
He is doing it. He is doing it. He is doing it.
Are living people. Plural. Sicknesses are coming to an end.
Songea, nasongea,
Remember a place I was and someone had fallen with a motorcycle and a knee had dislocated. Just after a few prayers, a knee came back to normal.
nasongea,
Nothing is so hard for the Lord to do.
nasongea,
It is possible. It is possible. It is possible.
nasongea,
Ika!
nasongea, chini ya miguu ya Yesu.
If leprosy is leaving a man, what is like pace? If a man is sick back again, what is that that has troubled him for long?
Riga baradu zegedri. Yes.
If a layman can walk,
Gaziba radiki tilibo gaziba radada.
what is that that you think it is hard for him to do? Nothing.
Zeba shata baradigi dreba zunara gabaradi. Reke pesherale yenterebo magaziri gada. Zebaradu jaga baradi katararadi kitribo.
Holy Ghost.
Zebaradu jegedri baradi.
Holy Ghost. The blood of Jesus that speaketh better thing than that of Abel is here.
Zebash.
Is here. The blood of Jesus that speaketh better thing than that of Abel
Yes.